Kwa majina yangu naitwa Elias Simoni Ndaji, ni mchungaji kiongozi wa kanisa la FPCT Nyakato katika jiji la Mwanza, lakini pia kwa neema ya Mungu ni msaidizi wa askofu wetu mkuu wa kanisa la FPCT Tanzania. Kama mada ilivyotajwa na muongoza mada mtangazaji wetu ameuliza, je, kuna umuhimu wa kuombea mipango yetu ya maisha ya kila siku? Jibu ni ndio. Umuhimu unakujaje? Kwa mujibu wa neno la Mungu katika kitabu cha Mithali sura ile ya 3 mstari kuanzia ule wa 5, neno la Mungu linasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyosha mapito yako. Kumbe hapa ndipo ulipo mwanzo wa mafanikio ya mipango ya kila mtu hapa duniani, kwamba Mungu aliye asili ya mema yote na mafanikio yote akishirikishwa katika mipango yoyote ya mwanadamu ndani ya maisha yake na mafanikio yake anayoyatarajia, Mungu pekee ndiye anayeruhusu mafanikio aje au yakwame. Na kwa sababu hiyo tumepewa onyo kwamba hata kama sisi ni wataalamu wa kuandaa mipango biashara na mipangilio mbalimbali ya siku zijazo, tujue wazi ya kwamba kutegemea akili zetu sio jawabu. La msingi akili ziwepo, kuplani na kupanga, lakini mfanikishaji apewe nafasi yake ambaye ni Mungu. Hivyo ndiyo maana kuna sababu ya kumuomba Mungu kwanza, kumshukuru. Inaandikwa katika Timotheo ya kwanza sura ya 2 mstari ule wa kwanza na kuendelea mpaka wa 3 ya kwamba kabla ya mambo yote maombi na dua na sala zifanyike. Kwa hiyo kumbe tunapopanga mipango ya maisha haya lazima tuombe Mungu ili yeye ndiye afanikishe. Afanikishe kuanzia wapi? Kwanza kutupa afya njema na uzima. Yeye ndiye mwenye mamlaka hiyo. Na ndiyo maana tuna haja ya kumshukuru Mungu kila tulalapo na tuamkapo, kwa sababu ni yeye anayetuwezesha katika kila jambo. Lakini cha pili, pamoja na maarifa yetu ya kupanga, asiponyosha mkono wake kuyafanikisha, hatuwezi kufika popote. Yakobo anatuonya katika ile sura ya 4 mstari wa 13, anasema, ninyi mnaojivuna kwa ajili ya kesho kwamba tutakwenda kwenye mji fulani, tuingie humo, tukae siku kadhaa, tufanye biashara na kufanikiwa, huku hamjui yatakayotokea mbele yenu. Ni ninyi kwa kiburi chenu mnawaza hayo, lakini mnashindwa kuelewa ya kwamba yupo aliye na kesho yako mikononi mwake. Mpaka ujikabidhi kwake ndipo utaiona kesho yako njema. Ndiyo sababu tuna kila wajibu wa kutambua kwamba maisha yetu kwanza yanaongozwa na Mungu mwenyewe. Na Paulo mtume anazungumza katika Warumi ile sura ya 14 mstari wa 7 kwamba sisi tukiishi tunaishi kwa ajili ya Bwana, na ikitokea kufa tunakufa kwa ajili ya Bwana. Kwa hiyo iko haja ya kuyaweka maisha yetu kila siku mikononi mwa Mungu, ni pamoja na mipango yote tulionayo. Kuna watu wengi wamepanga mambo mengi ya vizazi na vizazi, lakini hayakutekelezeka wala kufanikiwa kwa sababu walitegemea akili zao wenyewe peke yao. Lakini wapo watu ambao walimtumainia Mungu na katika mapito yao walimkiri yeye. Ndiyo maana leo hii ni watu maarufu hata katika historia kwa sababu walimtegemea Mungu. Tukimwangalia baba wa taifa la Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, katika hotuba zake nyingi, robo tatu ukiziangalia, hazikuacha kukoti neno la Mungu. Hiyo ni ishara halisi ya kwamba katika mipango na malengo yake alimtegemea Mungu sana na alimshirikisha Mungu na alimuomba Mungu. Sivyo tu, katika kuliunganisha taifa la Tanzania na kupata taifa lenye makabila mengi kuliko nchi nyingi za Afrika, lenye umoja na mshikamano wa dhati. Leo hii katika dunia nzima Mwalimu Nyerere ni kitendawili kwa muujiza huu. Wao wanauita ni muujiza, wanafikiri ni jambo lisilowezekana. Na kwa sababu hiyo twaweza kuona ya kwamba kumbe tukitaka kufanikiwa katika maisha yetu ya kila siku, wacha Mungu awe namba moja, mipango yetu ifate na tuiombee na kuikabidhi kwake ili yeye atufanikishe. Kitu kizuri, hata viongozi wetu wa nchi ya Tanzania, tunamshukuru Mungu, hata rais wa sasa anatoa mwito karibu kila mahali kwamba tumuombee, tuombee nchi yetu, Tudumishe amani na upendo na mshikamano wa kitaifa kwa kumtanguliza Mungu mbele. Hili ni jambo la kupigiwa mfano. Ana maono mengi na mipango mingi ya kuwaletea Watanzania ustawi, lakini kwa kulijua hili na umuhimu wake, ameitisha viongozi wa dini kila mara kuomba, na ameomba watu waombee mipango yake iweze kutimilika. Kwa hiyo ndugu mtazamaji wangu mpendwa, unao mambo gani kwenye ngazi ya familia, ngazi ya jamii na ngazi ya nafasi ulionao kama kiongozi? Kumbuka, mipango na malengo yajapokuwa mazuri na simati kiasi gani, bila Mungu hayafiki popote. Huo ndio ujumbe wangu kwako ndugu unayenitazama. Nikutakie mafanikio mema kwenye mipango na malengo yako, ukafanikiwe katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, kwa kumpa yeye nafasi ya kwanza kabla hujatia mkono kufanya chochote. Mungu akubariki sana. Amen.